Hapa nina mmoja kati ya watu ambao tumewahudumia haswa kupitia ile dawa yetu ya meno. Atatuambia tulimhudumia nini na nini. Mimi ninamfahamu kwa jina moja tu, anaitwa To wa Maana au kwa jina lingine Baba Robert au Michael. Kakangu Michael, huko hewani hapa.
Uko hewani Flora.
Naomba uniambie.
Yes.
Tuongee kuhusu meno, tuongee kuhusu goti.
Yaani kwa vyovyote unavyotaka mimi nakusikiliza wewe.
Naomba tuongee kuhusu meno leo.
Sawa?
Niambie ilikuwaje na tukafanya nini na ukafanikiwa vipi kutoka kwetu.
Ase. Yaani maajabu ambayo yametokea kwa kweli, mimi ni ushuhuda mkubwa sana katika maisha yangu. Ni kwamba nimesumbuliwa na jino kwa takribani miezi 3. Siku ambayo nilikuja kwako baada ya mke wangu kuniambia kwamba hebu nenda kamuone Flora. Nilipofika ukaniambia ndani ya dakika 15 nitatoka kwenye ofisi yako nikiwa nimepona jino, kitu ambacho sikukiamini kabisa. Lakini ulifungua draw ukatoa gome la mti, gome la mti, nikakwambia Flora, bwana tunaanza utani wakati mimi naumwa kweli. Ukacheka ukaniambia kwamba utatoka nje ya geti la ofisi hii ukiwa umepona. Ukaniambia tafuna ofisini mle, nikatafuna lile gome. Akaniambia tafuna ni baya linaweza. Sasa hadi nilipokuwa nazidi kutafuna, ulikuwa unaniambia tafunia sehemu yenye tatizo, na mimi nilikuwa nafanya hivyo, nilikuwa natafunia sehemu ile ambayo ina shida, naendelea kutafuna. Kadri ninavyozidi kuendelea kutafuna, lile eneo lililokuwa na maumivu linapata gani, kama kuna ubaridi fulani unapita lile eneo na yale maumivu yanatoweka. Katafuna lile gome mpaka likawa unga unga kabisa. Kaniambia tafuna lile unga alafu tema yale masafi. Nilifanya hivyo pale pale pale,
Japokuwa ulikuwa hutakiwi hata kutema, sema tu kwa sababu ya ule uchachu.
yes, pale pale nikapata relief, yaani maumivu yalikata ghafla. Nilisema sasa ninataka nijiridhishe, nikachukua funguo zangu za gari nikazingatia eneo lile lililokuwa linauma, sikusikia maumivu yoyote. Imagine hata chakula kama wali kilivyo kilaini nilikuwa siwezi kula, maana kikigusa lile eneo ni maumivu. Nikatoka pale mzima, na mpaka sasa hivi ninavyoongea ninakula chakula chochote ninachokitaka, kigumu, kilaini, sina maumivu. Huo ndio ushuhuda wangu, nimepona. Kwa kifupi, nimepona.
Asante sana sana Michael, na nakushukuru, ninapata wateja wengi sana kutoka kwako, na kwa kweli
Yaani nimepona Flora, nimepona kutumia gome la mti.
umekuwa ambasada wetu.
Amina.
Nashukuru sana Michael, Mungu akubariki, endelea na shughuli yako. Na mtazamaji, huyu ni moja kati ya wadau wetu, lakini biashara yake yeye pia anauza majeneza. Biashara yako nini Michael?
Mimi nauza majeneza, natoa huduma za mazishi.
Hongera sana, kwa sababu kuishi kupo na kufa kupo.
Na hapa nilipo ninaandaa jeneza kwa ajili ya kwenda kuzika.
Mungu akubariki sana brother.
Amina, ubarikiwe sana, dawa zako ni nzuri. Yeyote anayenisikia ushuhuda huu.
Na miguu, hebu tuende kwenye miguu kidogo.
Kwenye miguu nilikuwa napata maumivu sana kwenye magoti. Mimi ni mtu mmoja wa mazoezi sana sana, lakini ilifika hatua nikaacha. Niliacha kabisa kufanya mazoezi kwa sababu ya adha niliyokuwa naipata. Ni maumivu, maumivu kwa kwenda mbele, siwezi hata kuchuchumaa. Sasa nikaja ofisini kwako nikakwambia mimi nina shida hii, ukaniambia Michael, mbona hii shida ni ndogo? Na namba ya simu. Ukaniambia kwamba mbona hii shida itaisha. Basi kuna kitu ulikifanya ambacho sikukiamini.
Na ukatoka pale unachuchumaa.
Ulinifunga vitu Fulani kwenye miguu yako humo ya mashine ndani ya masaa 2. Baada ya hapo miguu ikaachia, kiuno kikaachia, miguu ikaachia, magoti yakaachia, nikaweza na kuchuchumaa, nimepona mpaka.